Oh, mapasta wangekuwa kama huyu. Hmm? Huyu naye nimemvulia kofia. Mm. Let's call a spade a spade. Yeah, hakuna, hebu sikizeni vile huyu pastor amesema.
When they were having an affair for 8 years, you mean that singing group didn't know? The singing group didn't know. Young girls chasing after people's husbands. Married men running around with young girls right in church. And no one speaks about it. The minute you speak about it, they will say this, like I saw on social media, it's just because us, we have not been caught. So we shouldn't speak because us, we have not been caught. Ours is coming. You're wrong! Am I speaking of something that I'm only seeing or what? Mokwane na nje nitawachapa. Am I speaking of something that I'm the only one who sees? But we are here showing up to worship God, fellowship together. But you and I know too well, anytime we want to talk about the kingdom, you will tell us, hiyo sasa ni unnecessary alarm. Well, again, let me mention whatever is going on on social media, the latest news. And I've gotten to read people's comments and opinions about it. Again, I repeat, I don't know what happened because I've not investigated. But there seems to be a class of people that are siding with the girl. And there's another class of people that are siding with the what? The man. I just saw a letter released by the singing group where the man sings that has suspended that man. And they're calling that redemptive. And the question we are asking,
Hawa ndio wale watu tunahitaji kwa society. Hawa ndio wale watu tunahitaji watu lead like kwa churches. Unajua, by the way, jana kuna video nilipost about history ya Mary Claire. And by the way guys, ukijaribu kwenda kwa comment section ukiona vile watu wana comment, wengine wana side na the lady, wengine wana side na the guy. Hapa guys, hapa hakuna mtu wa kuside na yeye. Both of them are wrong. Walifanya makosa wote. So hakuna kusema oh, ulikula pesa ya mtu ukafanya hiyo ni mbaya, you deserve. Kwanza niliona mtu anasema that this girl ana deserve kitu chenye alifanyiwa. But let me tell you, ongea, lakini ile siku kitakufikia utasema. Unajua ni kama tu vitu zingine tu happen kama kifo. Kifo ikija haitakubishia kwambie I'm coming. Itakuja tu, utapata tu ishafika. Yeah. So usiwishie watu mabaya ati ana deserve kitu alifanyiwa. Inaweza kosa kuhappen kwako, but uko na families, uko na familia. So before uongee kitu, tafadhali mind what you say, mind your words. Yeah. So for me, ile church yenye this guy anaenda walimsuspend kwa church, but hiyo ni hypocrisy cause si watu walikuwa wanajua like hao watu si hiyo miaka yote kama ni over 8 years, kwani watu wameonana juzi? Si watu wameonana juzi? Ile time walikuwa wanafanya mambo yao wakiwa wamejificha, no one was there, hakuna mtu alikuwa anajua, hakuna mtu alikuwa anawaona. Now this time kitu imehappen, watu wako like, oh, the girl alifanya makosa. No, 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 no. Hata the guy alifanya makosa. Tungekuwa tuna complain tukibalance kitu, si kucomplain tukiegemea side moja. Like for men, by the way, most of men na a few ladies pale wako like the girl ana deserve kitu alifanyiwa. Hmm? Hakuna mtu anapaswa kupitia the pain that that lady alipitia, hata kama alifanya makosa kiasi gani. Yeah, kama una feel like mtu, yeah, I'm in the relationship because inasemekana that kuna, unajua story ni ngumu, hii story ni complicated and unless Claire na Elvis wakae chini watupe the full story of what happened. Kuna wenye wanasema that Claire didn't know that huyu jamaa alikuwa na wife. Wengine wanasema that Claire alikuwa anajua Elvis ako na bibi na watoto.
Na pia kuna wanyakati alikuwa anatusi ule bibi. You see? So story hapa ni mbili. So ujui ufuate gani? Ujui ufuate gani? Alafu vile Claire aliambiwa that, okay, wacha tuende na hii ya kwanza kwanza. Claire hakuwa anajua. The guy akamwambia that ako na wife na anataka pia muoe. So the lady, the girl si aka in the relationship. Wengine mara wanasema alikuwa anajua, alikuwa anashinda kutusi the first wife, nini nini and all that. So hapa huwezi, yani hata unashinda unaanzia wapi. But kitu the girl alipitia, Mtu maybe akikukulia, maybe kama ni pesa yako, kuna places unaweza mpeleka, a refund pesa yako na kila kitu irudi sawa. Si lazima ufanye vituko kama hizi. Na pia ladies, na pia wazazi, 'cause wote wako involved. Wewe kama unajua tu vizuri sana mtoto wako analipiwa school fees na mwanaume, what do you expect at the end? Amlipia alafu maisha tu move on like that? No, no, no. No, no, no. Kitu ya kwanza, ukisikia mtoto wako analipiwa school fees, muulize ako na uhusiano gani na ule mtu. 'Cause mwanaume hawezi toka from nowhere kulipia tu school fees hivi tu, alafu tena baadaye umgeuke, atakufanyia vibaya. Kuna wanaume utawafanyia vituko kama hizi, utakula fare, wakusamee, watakusomesha, wakusamee, waseme Mungu atawalipa, but kuna wengine hiyo pain, hiyo betrayal hawawezi like hold, watadili na wewe, they will deal with you. So ladies, be very careful. Na most of the ladies wenye mna date these married men, unajiingiza kwa moto yenye utaijitoa. 'Cause these married men wakikusaidia, like wakisponsor life yako and baadaye ukuje watoke, my friend, utaona ni heri wao wakutoke, but usiwatoke. So ni kama kujifunga. Ukijaribu kudate a married man, umejifunga mwenyewe. 'Cause ni mpaka ile siku yeye mwenyewe atachoka na wewe. Na nimependa huyu pastor. I wish hata hiyo church ingekuwa karibu na mimi. Huyu ni wale watu ambao hata, yani ukienda kanisa tu una feel like, yeah, unaendea maarifa kila siku. Unajua mtu mwenye aside na huyu ama aside na huyu anaongea ile kitu iko. Yeah, si amesema ni hypocrisy inaendelea kwa ile kanisa, mbona right now wamsuspend? Kitu kama hiki happen and they all knew that this guy ako na bibi na ako na huyu pia. Mbona why now? Kwa hata mimi sioni haja ya kumsuspend sahi. Isha happen, isha happen. Hakuna hii kitu haiwezi kuwa reversed. Isha happen, isha happen. Na that pastor, by the way, nimeona watu wengi wamemuunga mkono sana, yani wamesupport kile kitu amesema. Yani zile maneno zinatoka tu kwa mdomo wake ni maneno zina make sense. Yeah, ni maneno zina educate. 'Cause pia anaongea pia akieducate the other ladies. 'Cause huu si wa mwisho kufanyiwa hivyo. Hii kitu bado itaendelea, itaendelea tu kufanyika. So ladies, wenye mna date married men, be very careful. Heri utafute mtu wa age yako mwenye hajaoa, olewa hapo, lakini usiende kuingililia kwa familia ambayo, yani kwa mtu ambaye ako na familia. Kitu ya kwanza utajichukulia laana, because this person atafocus na wewe asa familia yake. Ile machozi ya ile wale watoto na ule mama ndio itakuandama. So wacha nijue what you think about the story. Subscribe, like, share and comment. Na pia msiskip ads. Yaani tu video mnaonanga tukipop hapo ukiendelea kuwatch na video, don't skip tafadhali, 'cause hizo nazo ndo mnaelewa. So.